Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako bila kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa ni muhimu kabisa, zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako bila kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Hii hapa ni Winner Media. Asante kwa kuweza kutuchagua chaneli namba 1 Afrika Mashariki na Kati kwa kuweza kukupatia taarifa za kimichezo ndani na nje ya Tanzania bila kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Hii hapa ni Winner Media. Karibu ungane na mimi mwanzo mwisho mwa taarifa hii uweze kupata yale yote makubwa ambayo ameweza kujili ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans bila kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media. Asante na karibu kwa kuweza kuchagua chaneli namba 1. Bana, taarifa kubwa ambayo niko nayo hapa katika meza yangu ya kimichezo kwa siku ya leo ni kuhusiana na yale yote makubwa ambayo yanajiri kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Ni yapi hayo? Ni kama ifuatavyo ambavyo nimekusogezea taarifa hii kubwa muhimu. Draw ya hatua ya makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo ilifanyika Misri juzi, Yanga ilipangwa kundi A pamoja na timu za TP Mazembe, kuna Al Hilal, kuna MC Alger. Mechi ya kwanza ya hatua ya makundi itapigwa Novemba 26, Yanga ikianzia nyumbani dhidi ya klabu ya Al Hilal. Hii itakuwa mechi ya kisasi kwa klabu ya Young Africans, kwani wananchi wana kumbukumbu ya kilichotokea misimu miwili iliyopita katika hatua ya awali walipokutana na Al Hilal katika ligi ya mabingwa. Unakumbuka ambapo kipindi kile walipokuwepo akina Fiston Mayele. Mchezo wa kwanza uliopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa ukimalizika kwa sare ya bao 1-1, na mechi ya marudiano ilipigwa Sudan wiki moja baadaye. Al Hilal wakaibuka na ushindi wa bao 1-0 na hivyo kutinga hatua ya makundi, huku Yanga ikiondolewa katika kombe la shirikisho ambapo walifanikiwa kuwaondoa klabu Africain na moja kwa moja kutinga hatua ya makundi katika misimu ambayo Yanga ilicheza fainali ya shirikisho. Ni kumbukumbu hii ambayo inaipeleka mechi mbili ya Al Hilal katika hatua ya makundi kuwa ni na umuhimu wa kipekee kwa Yanga. Yanga itazihitaji alama zote 6 dhidi ya Al Hilal ambao mechi zao za nyumbani watacheza nchini Libya. Wananchi wanasema Al Hilal wameingia kwenye mfumo, ni wakati wa kulipa kisasi sasa kwa klabu ya Young Africans, ambapo wenyewe wana imani ya kwamba watakwenda kufanya kile kitu kinachoitwa ubaya ubwela. Ukiweza kushuhudia namna ambavyo klabu ya Young Africans ambavyo imejipanga kuweza kulipa kisasi hiki kikubwa. Lakini soka hii ndiyo maana yake, watu wameingia kwenye mfumo. Ile kauli ya mbiu wanayotumia Yanga katika mchezo wao wa kwanza wa hatua ya makundi dhidi ya Al Hilal ya Sudan utakaocheza Novemba 26 unatoka na sababu hii. Historia inaonyesha kwamba katika msimu ambao Yanga walifika fainali, kama nilivyokuambia, walikuwa na kesi na klabu ya Al Hilal ambao waliweza kuwatoa kizembe kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, ambapo Yanga wanaamini kwamba walistahili kwenda kufika hatua ya makundi kwa wakati huo kwa sababu ya kile kilichoweza kutokea ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Kwa hiyo pengine unaweza ukawa ni mchezo wa kulipa kisasi, unaona bana, mchezo ambao utakuwa umeweza kubeba mengi kabisa ndani ya mchezo huo mkubwa ambao unatarajiwa kwenda kupigwa kama nilivyokwenda kukwambia tarehe 26 ya mwezi wa 11, ambapo utakwenda kushuhudia kipute kikiweza kulindima ndani ya ardhi ya Benjamin William Mkapa hapa Tanzania, kwa kile kinachoonekana kwamba wawili hawa ni hatari na tishio ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Lakini issue nyingine kubwa zaidi ambayo inaendelea kwa sasa, ukiweza kupitia sehemu mbalimbali kuhusiana na kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya viunga vya taarifa ni kuhusiana na, hapa nazungumzia taarifa nyingine kubwa ni kuhusiana na klabu ya Young Africans juu ya malengo ambayo wameweza kuyaweka sasa hivi. Lakini kama haufahamu, na kufahamisha kwamba kwa mara ya kwanza Afrika Mashariki inaingiza timu katika poti moja katika michuano ya rasmi ya CAF, na timu hiyo ni Simba pekee. Lakini jambo lingine ambalo ulikuwa ulijui kuhusiana na makundi haya ya CAF ni kama ufahamu, ni kama Al Ahly na CR Belouizdad wana undugu fulani, kwani msimu uliopita walikuwa kundi moja na sasa wapo kundi moja ambalo ni kundi C. Hapo kakosekana Mwananchi na Medeama tu. Lakini usichofahamu, Yanga na Simba wote wamepangiwa timu za Algeria, Yanga akimfuata MC Alger huku Simba akimfuata Constantine, ili akuwa unafahamu najua. Lakini jambo lingine kama ufahamu, kundi alilopo Yanga yeye licha ya kuwa hana historia ya kutoa ubingwa wa CAF ama kundi kuingia fainali, ila ndio klabu inayopewa nafasi kubwa ya kuongoza kundi hilo, na hilo sio bahati mbaya, ni daraja la ubora alilotengeneza ndani ya misimu hii mitatu ya mashindano ya CAF, ambapo Young Africans, TP Mazembe, Al Hilal na MC Alger. Ni kwa mujibu wa wachambuzi wa soka maarufu Afrika wakiweza kulizungumzia hilo. Tano, moja kati ya kundi lililojaa wachezaji wengi ambao ni zao la klabu ya ASEC Mimosas ndani ya CAF msimuni. Kundi hili lenye jumla ya wachezaji watano ambao walishawahi kuichezea klabu hiyo misimu kadhaa nyuma. Wachezaji hao ni Mohamed Zugrada kutoka MC Alger, kuna Sergi Poko kutoka Al Hilal, kuna Pacome Zouzoua kutoka Yanga, kuna Aziz Ki kutoka Yanga, kuna Atola Yao kutoka Young African. Lakini kitu kingine usichokijua, usichofahamu, the Brazilian Mamelodi Sundowns wataenda Morocco mara mbili katika mashindano ya klabu bingwa hatua ya makundi, kwa maana ya kucheza dhidi ya Raja pamoja na AC FAR Rabat. Hivyo kwa kundi D, shirikisho Enyimba na Black Bull wataenda Misri mara mbili kuwafuata Zamalek na Al Masry. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo inaendelea issue hiyo. Lakini taarifa nyingine, rais wa Yanga na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi Said amealika kwenye mkutano mkubwa wa vilabu barani Ulaya ambao ni ECA unaofanyika katika mji wa Athens, Ugiriki. Hersi amepata mwaliko huu kutoka kwa mwenyekiti wa ECA ambaye ni rais wa PSG Nasser Al-Khelaifi, ambaye ndo ameweza kumwalika Engineer Hersi katika issue hiyo. Unaweza kushuhudia ukubwa wa Engineer Hersi namna gani ambavyo sasa hivi watu wanamrecognize kama moja kati ya watu wakubwa sana katika nchi hii, ambaye ni moja kati ya wadau wa soka wakubwa barani Afrika. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Engineer Hersi amezidi kupiga hatua. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana na taarifa.